Lazima pia tuwapongeze KMC. Nafikiri mliona tulianza kwa gia kubwa, tukafunga goli la mapema na tactically wakaonyesha kwamba hawakupanic. Licha ya kufunga goli la mapema ambayo tuliamini lingeweza kuwachokonoa wa vurugu vurugu hivi, lakini wakasalia mchezoni na wakafanya kama ambavyo timu ndogo zinafanya zikicheza na Yanga. Wanarudi nyuma, wanapunguza idadi ya magoli, mechi ikiisha 1-0. Nimeona ndugu yangu Chukuchuku hapa alikuwa anakumbatiana na kocha wake, wanapongezana kwamba umetulindia aibu, tumeondoka tumefungwa 1-0 na wanashukuru. Kwa hiyo hiyo nayo imekuwa ikitupa changamoto, lakini naamini kwenye uwanja wa mazoezi ataendelea kufanyia kazi Master Gamondi, na inshallah kadri tunasogea mbele tutakuja kupata kile ambacho tunakitarajia. Kwa sasa hivi tuendelee kumshukuru Mungu, tunashinda vizuri, hakuna haramu yoyote, hadhulumiwi mtu yoyote, boli inapigwa, magoli ni halali, tunapata pointi 3. Tukishaingia kwenye dhuluma, kwenye haramu, kudhulumu haki za watu, itakuwa ni jambo baya. Sisi Young Africans tunashinda halali, magoli halali, na hakuna haramu yoyote, hakuna dhuluma. Mpinzani anatoka hapa anashangilia akafungwa moja, sio watu wengine wanaondoka wapinzani wanaanza kumwachia Mungu awafanyie vitu vibaya wanaowadhulumu. Sisi tunacheza mpira mzuri na ipo siku mambo yatafunguka, atafunga magoli mengi inshallah.
Msimu uliopita kutokana na historia ya timu hizi mbili KMC na Young Africans kwenye uwanja huu kulikuwa na idadi kubwa sana ya magoli, lakini kabla ya Jumapili ya leo mlitengeneza ile slogan ya ni Jumapili ya kuforce. Mlichungulia kitu gani?
Sisi tuko nyuma kwa ajili ya kuwapush wachezaji wetu. Sisi viongozi, mashabiki, wanachama. Kwa napongeza sana mashabiki wa Yanga ambao wamekuja leo. Mechi imepigwa saa 3 usiku, saa hizi ni karibia saa 6 kasoro, lakini wamekuja kwa wingi na wanaondoka majumbani. Saa sawa tulikuwa tunafuata mechi ya UEFA Champions League leo usiku mwingi hapa, lakini wameitikia, wamekuja. Kwa hiyo niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans. Kesho ni siku ya kazi, lakini wamejitahidi kuja kuisupport timu yao. Tulitengeneza slogan kwa ajili ya kupush wachezaji tupate matokeo mazuri, na walianza vizuri, tukafunga goli la mapema, lakini naamini inshallah tunavyozidi kuja, tunavyozidi kuforce, ipo siku tutapata tunachokitaka. Mechi ijayo ni tarehe 3, tunacheza na Pamba, si ndio? Cheza na Pamba. Kwa hiyo Pamba na wao waje wakiwa wamejiandaa vizuri, ni timu nzuri, haijaanza vizuri, lakini tutakutana nao na tutajaribu kuforce tena. Ikikubali kama nilivyowaambia, hiki chuma kuna siku kitakubali tu. Kisha kubali hiki, mtaona damu nyingi sana zinatapakaa hapa. Ni swala la muda tu. Maisha haya, asante.
Watani zenu Simba wanakuwa na mwendelezo mzuri kwenye kushinda, mnawazungumziaje kama wapinzani wenu?
Bana, usiku mwema ndugu zangu.